Miziki gani ambayo ina bank kwako? Yaani unaona hii miziki hivi vyuma.
Ya, miziki ambayo nasikiza sikiliza sasa hivi, namsikiliza sana mwanangu Ali, nasikiliza sana, namsikiliza sana Meja,
Eh. Meja Kunta. Okay.
msikiliza sana
Sasa hivi ana ngoma inaitwa Chura nani? Chura Superstar.
yule superstar yani.
Eh.
Ah, yani napenda ubunifu wake anavyofanya ngoma. Unajua sometimes katika matitle ya ngoma za Singeli unatakiwa una title kidogo tofauti kidogo.
Eh.
Kwa kama zile title zile ni kitu kizuri sana.
Okay.
Kwa hiyo napenda kitu ambacho anakifanya pia vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo Meja Kunta na King Kiba.
Yeah, na King. Yani King always huwa na feel na kwa sababu anaamini muziki anaofanya yeye. Yani hata kama muziki upo katika tempo ya speed, yeye anaweza kutoa ngoma slow na ikafanya vizuri. Kwa mtu kama huyo muogope sana.
Sawa sawa. Anafanya anachokitaka.
Eh, yani anachokifeel, yani mbaya mimi hapa nimejisikia kufanya nyimbo hii na inafanya vizuri. Huyo mtu jua hatari.
Akijisikia kupanda tempo anapanda yeye.
Anapanda tempo. Yeye angalia muziki unataka nini?
Eh.
Yaani angalia si muziki sasa hivi uko katika tempo slow, ngoja nifanye ngoma slow. Ah, yeye muziki unaweza katika tempo slow, yeye akapiga ngoma la haraka na likaiti.
Sawa sawa.
Yeye nyimbo sasa muziki uko katika tempo ya slow, yeye akapiga. Yaani yuko tofauti na anafanya vizuri.
Hataki kuslide na
Na muziki unavyotaka. Yaani hataki, yaani anavyotaka yeye na still anafanya muziki mzuri.
eh. Sawa sawa. Na kuna advantage na disadvantage gani kwa msanii? Tumzungumzie Kiba, yani generally kwa msanii kufuata trend au kutofuata trend?
Kufuata trend yani imekuja sasa hivi kwa sababu kufuata trend yani kuna vitu viwili.
Mm.
Kuna kumfanya msikilizaji apate muziki ambao ashausikiza mara nyingi. Kwa sababu ni trend labda ngoma za Niger.
Ah.
Kwa hiyo unakuta ngoma za Niger ziko nyingi. Kwa hiyo msikilizaji anasikia kitu cha aina hii.
Moja.
Lakini wewe ukifanya kitu ngoma tofauti, msikilizaji sikio linapata kitu kingine kabisa.
Eh.
Kwa hiyo anakuwa anaenjoy mara hizi mara mbili.
Sawa sawa.
Ndio maana zamani ulikuwa unakuta wanaita wasanii wengi.
Mara mbili.
Lakini this time wanaita wasanii wachache kwa sababu muziki unaopigwa ni huu mmoja.
Ah, unaofanana.
Yaani unaofanana.
Kwa hiyo inabidi waitwe wachache.
Eh, kwa sababu sasa zamani kwa Juma afanya muziki wake kabisa tofauti.
Aha.
Feruzi afanya muziki wake tofauti. Professor J apata muziki wake tofauti. Kwa hiyo unakuta msikilizaji ana choice nyingi na anapata ana hits zinakuwa nyingi
Testa nyingi.
Na anazienjoy zote.
zote.
Eh.
Lakini this time mwana ana enjoy chache kwa sababu hata underground akija kutaka kuimba anaimba kama Harmonize.
Mm.
Akija anaimba kama Alikiba. Sasa kuna maana gani ya kuwa na Alikiba?
Mm. Kwa hiyo watu wanatakiwa waje kitofauti.
Tofauti hiyo ni ukaimba ngoma yake na type yake na ukafanya ngoma yake na type yake ukafanya ngoma yake. Tatizo sasa hivi bwana muziki umekuwa yani kila mtu ana watu wake katika muziki.
Kila mtu ana watu wake.
Ana wahendo anavyojua.
Kivipi yani?
Atoe kibovu kizuri wanakibeba, yani kitu
Yaani mtu gani?
Kasu.
akiendi bi, yani kibaya, lakini watakikomalia hichi ndio chenye wewe.
Yani kitu kiwe Sudi, mimi kama wewe ndo mwanamuziki, wewe ndo
Mwijaku.
Nisikufiche,
mwanangu.
Eh.
achukike huyu.
Alafu mimi wewe unaniunga hata kwa vocha za bukubuku 2000 tu.
Eh.
Sikuja kutoa ngoma hata kama mbaya, sikwambii mbaya.
Utaisa wewe uwezi unanipa bando
Mimi na support tu. Na
Ah.
tena na nikitoa ule nani ngoma yangu ambayo najua sasa hii mwenyewe naiona hit, lakini sio kabisa, na hela za bando unanitumia. Haya wazee, iende mjini hiyo ndio wa kwanza wanaenda kazi yao, wanashinda tu, unajua vile wanashinda tu.
yende inafika. Sio watu wanampa hela, sio mashanani, sio mashanani. Mtu anasupport ngoma kama mweu, na ngoma mbaya, mtu anaimba na ngoma ili baya. Lakini mtu anaisupport mpaka mtu anaipenda. Kwa watu wengi washabiki wanasikiza ngoma mbaya nyingi kushinda ngoma nzuri. Kwa sababu mtu akija kutoa ngoma nzuri, mtu hajui kama ngoma nzuri ni ipi sasa.
Ah, okay.
Sababu ngoma mbaya atasikiza nyingi.
Ndio maana wanasema ukikaa
Na anazikubali.
na watu wasiokuwa na akili na unakuwa huna akili.
Huna akili kweli?
Kwa hiyo unajikuta unaona una akili, kumbe una akili kwa watu wasiokuwa na akili. Kaa kwenye watu vichwa uone, jipime.
Kwa maana yake mziki sasa unaelekea wapi kwa staili hiyo?
Yaani muziki unaelekea sehemu mbaya sana. Mimi nakwambia muziki unaelekea sehemu.
Hauendelei kivile.
Yaani mimi naweza nikachukua nyimbo, mimi nina nguvu.
Wanaoendeleza wachache.
Mwijaku hana nguvu. Nachukua ngoma Mwijaku naibadilisha kidogo naitoa na mimi yangu ina nguvu zaidi, wewe Mwijaku yuko pale pale. Na kati creative yote ni ya Mwijaku.
Ah.
Ya Mwijaku.
Kila kitu thinking
Refix, eh.
Kila kitu.
capacity ya Mwijaku. Mimi nimeichukua ile nimeiboresha kidogo nimeitoa, mimi nina nguvu nyingi kushinda Mwijaku. Mwijaku ana still pale pale, mimi nakuwa bonge la mtu mkubwa na nazidi kupata thamani kwa sababu ya nguvu ya Mwijaku.
Mwijaku akija kulalamika ataonekana muongo.
Muongo.
Yaani inaonekana kwanza sio, yani wewe Mwijaku wewe nani? Kwanza sasa hivi yani kwa mtu mwenye power kubwa. Hata Instagram tu mwambie ukweli tu au matusi utakayopokea.
Eh.
Baba, utaomba kwa nini umwambie ukweli?
Ah.
Unaona?
Yaani na wewe usifie tu. Kali, basi na wewe hivyo hivyo.
Uko vizuri.
Ndio maana tuko wachache wateule kama Mwijaku, wachache mno.
Wanaosema kweli.
Wachache mno.
Ambaye hajali matusi, hajali nini, hajali nini. Mwijaku akisema ukweli watu wanampinga, lakini ukweli unabaki kwa ukweli na
Wachache mno.
Ukweli, true.
unafiki unabaki kwa unafiki.
Ni kweli ya. Watu hawasemi ukweli.
Tunaoneana haya.
Wanaogopa kutukanwa au
Yaani
Kutukanwa wanaogopa
wanaogopa kutukanwa
atanionaje?
au
au na wenyewe pia wanasupport tu ujinga au hawaelewi pia wanajikuta
au mwingine anaamua sasa huu ujinga, lakini ngoja utasupport kwa sababu mwanangu ndo kashana mimi namsupport ujinga huu.
vocha sasa hapo.
Hiyo mtu vocha, mwingine si yaani unakuta tu the way tu anavyokuhandle. Sasa mimi ninavyokuhandle wewe utafanya unachotaka. Mimi studio kwa mwanangu naweza kukupa jibu baya ukikosa Tunda hai ngoma sio kali. Tafuta ngoma nyingine.
Uwezi utaanzia wapi?
Lakini sasa mimi nakuhandle kila siku ukitaka na mafuta wa Tunda, 50 hiyo, laki hiyo, laki mbili hiyo, mimi kitu baya yani unaona noma utalipiga tu.
Chukua. Na utaicheza, utasema bwana hii yenyewe mwanangu hii.
Na ndio maana hatupati hits kama long back in the days.
Hii kali leo unaisifia. Mbona zamani? Mimi nikwambie siku nikwambie ni mimi so hits tu, mimi nikupa mfano mchache tu.
So wasanii wengi wanaotoa hits, si ndio?
Miaka mitano hiyo hiyo leo 2020. Kuanzia 2015 tuseme 16 mpaka sasa hizi. Nitajie msanii wa underground ambaye ametoka mpya kutoka tofauti na makundi haya makubwa. Kutoka King Music, kutoka sijui nini wote yani ambaye ametoka tu from street kama zamani kina Mo Music wale wanakuja, kina Baraka wanakuja.
Zamani
Nani?
Nitajie nani ambaye ametoka hivyo?
Mario
Mario jana nili Maria
Mario akatoka mwaka gani?
Meja Kunta. Mario Meja Kunta
Kafanya na nani? Yuko na nani?
anyuma yake.
Nyuma yuko na nani? Yaani sio mimi nataka mtu wa Msambinungo tukatoka tu huyo kaidi. Hayuko na backup yoyote.
yeyote hamna.
Mtajie nani?
Wengi nyuma wana backup
Nyuma kuna backup.
Yani track yake tu inambeba.
Yaani backup yake ndio inafanya mpaka anakuwa anaiti.
yenyewe, yani katoka, yani mtu kaimba nyimbo yake,
Lakini sio pale anaimba vizuri. Zamani kwa yule DJ Fata alisikia tu ngoma music katika kali, kaipiga tu kaiti.
Okay, true.
Niambie sasa hivi nani kwenye mfumo huo? Lazima backup iwe kubwa.
lazima nyuma utakuwa na watu nyuma wana nguvu kubwa sana.
Kweli. Lazima kuna wakulungwa nyuma huko.
Amekaa nyuma, huyu haiti, anaiti.
Chupa lazima lifanyike kali. Twende wapi?
Hivyo. Nani ambaye sasa hivi eti katoa tu kitu kimoja?
Director nani kaa hapo?
Nani niambie?
Kweli.
Sasa muziki tunaupeleka
Kweli.
Umeongea maneno ya busara sana sana sana.
Yaani kwa maana yake ni kwamba asiyekuwa nacho
Mnasemaje wazee?
ana kwa
Jamani, pointi
hatoweza kupata tena.
kupata
alizoongea Tunda mnazionaje?
Ina maana ni kwamba sasa hivi kweli point alizoongea Tunda, Kwa unamaanisha kwamba hatutopata yani mziki kama zamani ambavyo ulikuwa unatoa watoto wa mtaani kuja kuwa mastaa ambao wanaishi wanatengeneza maisha yao, sasa hivi haiko.
kuja kuwa mastaa. Wanaishi maisha yao. Sasa hivi hakuna hiyo process. Kwa sasa hivi atakiwa mtu ili mimi nitoke niwe nyuma ya Soudy.
Inaotokea chache na hao wenye backup.
Soudy ni support. Nitatoka kwa sababu Soudy una nguvu zako.
Labda ndo ile nini tunalipia mavideo nini.
Na watu wewe nalipia ma video hata ma DJ unalipa. Sababu sasa hivi hadi muziki wanapiga mpaka DJ maklabu.
Pigeni pigeni maklabu.
Yaani ndio lakini sasa hivi mtu ambaye hana shilingi 10 anakaa na ngoma kali, tunamsaidiaje? Mimi na yeye tumsaidiaje? Huwezi kumsaidia sababu utampelekea DJ, DJ anataka shilingi 50,000, wewe unafanyaje? Ndio kashafeli.
Kwa hiyo muziki wenyewe tayari tumesha uharibu.
Mkono mtupu wa ulambwi.
Ndio kitu kibaya.
Kwa hiyo wasanii wameharibu muziki wao wenyewe.
Ila Clouds mkono mtupu unalambwa.
Si ndio? Lakini sasa wasanii wale tayari hawaji.
Na kuna baadhi pia, yaani mimi sio mnafiki. Sasa kufahamu mwenzako ngoma kali mmoja wako atapiga. Wewe Soudy ngoma kali atapiga. Kuna mtu mwingine ngoma kali kila anataka hela. Tunaishi vipi?
Ni kweli ya. Hiyo lazima ni.
Kibaya. Yaani kuhusu kuchukua hela ni mioyo tu ya mtu na mtu kupenda muziki mzuri. Yaani kitu si nieleweke. Kwa sababu
Nimekuelewa.
Ukiwa na hulka yako tu, yaani ukipenda kitu kizuri hautumii nguvu.
unapenda muziki mzuri, unapenda nini, unapenda kitu kizuri, utumii nguvu nyingi.
Bizo unaweza kukaa ukafika sehemu, wewe angalia watu tunatembea kwenye magari na majimbo ya South Africa. Kuna nyimbo humjui hata msanii, lakini unairudia kutwa kucha.
Melody kali, beat kali.
Melody kali, beat kali, unairudia. Kwa sababu gani? Tayari yule mtu yani umesema kitu kizuri unakijua.
Unakijua.
Sasa hivi wasanii, sasa hivi mashabiki wengi wanapata muziki ambao haustahili kupata. Yaani mtu kwa sababu kwanza sasa hivi type ya muziki wa sasa hivi tunawaimbia watu ambao tayari mfukoni wanakuanzia shilingi 10,000 kwenda mbele.
Hatumfikiri yule mtu wa chini.
Hatumfikirii mtu ambaye hana shilingi 10,000 hana, hata 1,000 hana, hatumfikirii.
Kweli. Na ndo tuko wengi hao sasa.
Na hao ndio tuko wengi. Na sisi hatuwafikirii hao. Ndio maana nyimbo za sasa hivi ukienda baa ndo zinaiti. Klabu zinaiti.
Zaidi. Huwezi kukuta mtaani nyumbani.
Huwezi kushangaa mtu nyumbani kakaa tu anasikiza ngoma hilo, hawezi kusikiliza hivyo. Lakini zamani kuna mtu
Homa za mara kwa mara kwangu
Kwa hiyo ni mziki.
nakatiki
hazikatiki, mwarisha utalii mwana sinabi. Mtu nyumbani kwako unaimba, unampa message mwenzio anayetoka au mtoto.
unakaa tangu ngejera mwaka mzima umepita. Mtu unasikiza kwa ghetto.
Unaambia maisha yako ya mazuri.
Yaani ni nyumba ambayo unaisikiliza unampa
Yaani mtu, kuna mtu mwingine ana kitu unamfariji.
Eh.
Mtu ana demu kali, wewe unataka una hela utapata demu mkali. Yaani kuna nyimbo fulani ambazo zinakushawishi. Lakini sasa hivi nyimbo mtu kwa
Klabu.
ga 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 ga.
Show,
Luka mguu weka hivi mama kichwa
Bongo Flava
Mimi naangalia kampeni mtu nyimbo sema kichaa changu kinipanda na nguo kuna viongozi, kuna mtu. Sasa ndio nyimbo ndio hii nyimbo yake hiyo. Kichaa changu kinipanda nguo nitavua, na kiongozi yuko pale anakuangalia avua.
vua uone sasa.
Sasa kwa unakuta yani sisi, yani sisi nikwambia, yani sisi yani tunataka tufanye kitu kikubwa kwenye muziki. Yaani muziki unaelekea pabaya.
Rudi, ndio maana tunaomba, ndio maana tunafuta tu kama nyinyi mrudi tuweze kurudisha tupate ile testa ya muziki tunaoitaka. Ndio maana tunakuja kwa watu kama nyinyi kusema hapana, sisi wazee wa Mbanga, ndio maana tukaamua tukasema sisi wewe wa kwetu tutolee nyimbo tufanye tu wa mwisho wa mwaka huu.
Sawa sawa.
Kwa nini? Tunajua kuna watu wanakitaka kitu ambacho hawajakisikia muda mrefu.
Sawa sawa.
Waletee.
Tunda, shauri kitu gani kifanyike? Watu wa behave vipi? Wasanii wachanga wawe vipi? Wadau, yani peleka ujumbe basi watu wote tupate hiyo kitu ili turudi sasa kwenye basics.
Yaani kitu kikubwa tu, unajua tunaofanya muziki ufike mbali au tusikize muziki tunaotaka ni washabiki. Na tunaofanya yani kuupandisha muziki na kuushusha muziki ni mashabiki.
Ni mashabiki.
Kwa hiyo mshabiki, yani mimi nazungumza na mashabiki ambao tayari wana wasanii wao. Yani kuna mashabiki tayari wana wasanii wao. Yani hata msanii mwingine afanye kitu kikubwa kama nyumba, yani hawezi kusupport kwa yani au hawezi kusifia. Sio mwenzangu, umeelewa? Yaani tuache ushabiki huu, ushabiki mandazi.
Tu general, yani tuwe neutral.
Yaani tuwe pamoja, tuwe wamoja. Ya, yaani kama ngoma kali, support ngoma kali yoyote.
Alafu Sudi pia nikwambie kitu kimoja, ngoma.
Au watu au kuna tabia labda mimi nafikiri labda mtu anaweza kawa hivi, kuna ngoma anaijua hii kali, lakini inapokuja kwenye kusifia au kurequest kwa mshabiki anaona sijui ushaelewa.
Kwa unajua sasa hivi kama kwenye request watu wanalipo.
Eh?
Unajua hujui?
Kwenye kurequest watu wanalipwa.
Unajua?
Na mimi najua kuna watu wanatengewa mafungu kabisa. Tumeni message hapa, shika bando lako.
Kuna watu wako siku 30. Shilingi ngapi?
Chukua pwa.
400,000, unawapa 400,000 wanaomba nyimbo yao kwenye nyimbo. Sasa una maana yule mtu ukimpa 400,000 nyimbo mbaya anaomba, sasa naomba tu.
Kila saa inaombwa.
Kwa hawezi kuomba nyimbo kali ambayo ina nani, ataomba ile ambayo amelipwa.
Kalipwa na mtu ambaye, yani mimi ndio ambaye nyimbo yangu mbaya ndo nimelipa. Wewe nyimbo yako kali hujalipa. Kwa mimi najua mimi nyimbo yangu kali ni ya Tunda, lakini ambayo nimelipwa ni ya fulani.
Tunda hajanipa, ananiona.
Kwa mimi naomba ile kwa wewe ukiona nyimbo wewe presenter, kuna nyimbo fulani imeimbwa mara nyingi, unahisi ndo kali.
Inakuchanganya.
Kwa sababu sio watu wengi basi hii itakuwa kali.
Wasikilizaji wangu wanaipenda.
Hata kwenye top 10 ndio kama pamoja, kwa sababu inasikizwa mara nyingi. Au mambo mara nyingi. Lakini kumbe imeomba kwa sababu mtu kalipwa.
Umeelewa? Kwa hiyo na wewe presenter unashawishika.
Kwa hiyo wewe unakuwa unachanganyikiwa, unashawishika kusupport nyimbo mbovu kwa sababu ndo kaomba.
Nitaenda against wasikilizaji, nitaenda against wasikilizaji wangu. Mbona wanaitaka hii?
Nitakosea.
Kumbe kuna watu. Kwa hiyo wanaharibu muziki ni wasanii na watu waliokuwa nyuma ya muziki.
Ndiye
Wadau
Wadau.
wadau wa muziki sisi tunasupport, sisi ndio wanafiki sana.
huko tunaharibu, kuna maisha ya wasanii wengine wachanga, mziki unakuwa hauzunguki.
Kwa sababu wewe unaweza kusema hii ngoma kali ya mdogo fulani, ngoja ni support kwenye kuipiga, unaipiga. Lakini haiombwi.
Mwisho wa siku utaenda nayo utakata tamaa,
Wewe nyimbo mbaya, ngoja niachane nayo. Kumbe ngoma kali.
au utasema msanii hana bahati.
Kwa sababu ile ngoma kali hajapeleka 400,000 kule kwa watu 30. Tena hao jamaa wanaomba nyimbo, yani radio zote wanaomba. Wanafakamia Clouds we, ikishapigwa inaanza.
Wakitoka hapo wapo RFA.
Inapigwa FA TBC unapiga mpaka yaani wanaama mpaka siku zima piga vitu.
Yaani wanahama tu hao. Baba umesikia hiyo eh?
Umesikia? Hatari ya Broma. Haya kesho tena. Sasa tunafika wapi muziki? Sasa hivi mtu anakuambia Tunda wewe ubadiliki. Si Feruzi ubadiliki. Wewe niambie mimi tangu ujue Wizkid kabadilika lini?
Yuko vile vile.
Mbona iti?
Jibu zuri hilo.
Bob Marley kabadilika lini?
Yuko vile vile.
Mpumbavu.
Yaani muziki wewe kama
Sauti huwezi kuibadilisha sauti
Wewe kubadilisha
uwezi.
yako
Tunaimba kizamani, huyo anaimba kisasa. Imba sasa kuna kuimba kisasa sasa.
Hamna.
Wizkid tangu anza kuimba tangu unamjua mpaka leo kabadilika nini?
Au Davido
Au Davido kabadilika kitu gani?
Vile vile tu same same.
Anaita hit.
ana hit,
Kwa nini sasa kubadilika wewe bongo tu kwingine kwa kubadilika?
au Jay-Z,
Beyonce toka Kigoli mpaka amela na watoto wawili.
Beyonce.
Kwa mtu dundo tu na message basi, lakini
Linabadilika biti tu na message ile.
We nipe mdundo mimi niandike.
eti uimbaji wangu mimi ndo Feruzi yule pale. Test Feruzi mimi mpaka sasa hivi uikuti.
Hakuna, hakuna.
Hakuna. Kuna watu wanatamani kusikia lakini Feruzi mwenyewe yupo na zikuta rekodi, lakini ngoma zifiki kokote. Kwa sababu gani? Hana hela kwa hapa 400,000 watu waombe nyimbo.
Timu kae waweze kuishambulia social media. Sasa hivi mitandao imekuja.
Ana hiyo swala.
Oh, tununulie la bando kwa wiki elfu ngapi? 15,000.
Wewe unamconvince eti mtu atabadilika.
Nani anatoka?
Badilika. Mbona kule Ulaya watu huko mbele hawabadiliki? Tangu msikie Chris Brown mpaka leo umemsikia kabadilika lini?
Yuko vile vile.
Ile ni Afropop ni ile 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 kila siku na ngoma zinahiti na watu wanaendelea.
Anabadilisha staili za nywele tu.
Staili za nywele tu.
Kama wewe leo kidevu, leo umechelewa basi.
Leo kidevu, kesho nimesema devu, kesho nanyoa, kesho ndio hivyo hivyo, lakini ndio yeye hivyo.
Eh.
Sasa sisi Bongo tuna yani rahisi kumshawishi kwa sababu sasa hivi watu wamehamia kwenye Instagram.
Eh.
Yaani Instagram ni sasa hivi kidogo ina nguvu.
Eh.
Si ndio point yangu?
Eh.
Kwa mtu anajaribu social media yote.
Social media yote.
Mtu anaamua kuwa na magrupu yake social media mengi, anajua mimi nikitoa ngoma huku itasapotiwa kwa asilimia kubwa, nitaiti huku huku. Sio bila umeelewa.
Mm.
Lakini watu ambao ndio maana sasa hivi kuna wasanii wengine baadhi kwa mtu yaani unaweza kwamba kwa tu katika Instagram ukatukanwa. Alafu ukaonga tu kwa roho safi. Sio bila umeelewa.
Mm.
Kwa muziki sasa hivi inakuwa kila mtu anakusubiria mseme uone. Mwambie uone. Mtu aone watu tayari yani.
Yaani kuna watu wako tayari yani kukuvamia.
Tena ni mitusi, mtu mwingine ni matusi. Mimi kwa siku moja niko na Roma zamani kidogo. Niko na Roma akasema kesho na chango wangu mpya. Mtu akapost, jibu yenyewe itakuwa baya tu hilo.
From nowhere hajaisikia.
Yaani hajasikia, hata hajui inapigwa vipi. Yaani kakomenti wa kwanza.
Eh.
Ametuna hebu angalia huyu jamaa. Jimbo itakuwa baya tu.
Wasanii wanavunjwa moyo sasa.
Katumwa huyo, kashalipwa hela.
Kashalipwa hela huyo.
Jamani tayari kashaanza kuna twendeni tukamshambulie.
Kashamshambulie. Kwa hiyo mwenyewe kama unataka kutoa nyimbo kesho na wewe ujipange tena. Utoi tena nyimbo.
Kumbe nyimbo ilikuwa nzuri.
Eh.
Kumbe nyimbo iko kali tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hao ni watu wao wanawatuma pia. Wakisikia tu tunakaposti kitu watakuja kutukana, watakuja kufanyaje?
Wanawatuma wakafanye fujo kwa wasanii wengine.
Lazima, lazima. Sio na magrupu ya WhatsApp.
Kuna mchezo mchafu.
Upo mchezo mchafu. Kuna watu wana magrupu ya WhatsApp, watu 4,000, watu elfu ngapi.
Hilo
Wale watu kazi yao wana admin anapewa mzigo.
wingi.
Haya jamani, twendeni tukashambulie. Mimi nisikufiche kwa sababu mimi kuna watu wapo miongoni katika magrupu wanaturudishia story. Yaani watu hawajui tu, wanaturudishia story.
Mm.
Unakwambia kweli tupo bwana, mzigo umetoka Mwijaku, kesho tunaenda kushambulia. Kweli ukienda sehemu unakuta comment 2,000. Unakuta viewership milioni 600,000. Unaambia nyinyi saa ngapi? Ah, Mwijaku. Mzigo unasema tu ti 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 ti.
Naona shughuli.
Watu wanakwenda wanashinda tu. Ndio maana muziki haukui.
Oya, mimi juzi kati nilikuwa nina show Arusha.
Eh. Aha.
Nimeenda Arusha nikakutana na DJ mmoja Arusha, simtaji jina. Huyo DJ Arusha nishawahi kumsaidiaga muda mrefu zamani Mombasa kule kwa anasoma waandishi wa habari chuo cha Mombasa.
DJ nani? DJ Hazu.
Bana mimi simsemi nani kwa sababu simsemi kitu gani.
Haya. Sawa.
Lakini nishakutana naye, tushakupiga piga naye story. Yaani kwa sababu ni yani kama brother yake, yani unajua ile nishamsaidia matukio makubwa na yeye. Kwa kama kwa nikanalo naye kwa sababu nifika kule nimefika yeye kaja kunichukua airport, nimefika mpaka hadi hotel kwa nalo naye. Ananiambia kabisa walikuwa kuna magrupu ya ma DJ wanalipwa kila mwezi. Mapresenter na ma DJ wa redio tofauti
Mbali mbali tuseme.
mbalimbali, yani wapo kwenye group moja wanalipwa kila mwezi nje ya mshahara wa ofisi. Na wakishalipwa wanapangiwa nyimbo za kupiga.
Eh?
Basi.
Pigeni nyimbo hizi.
Basi.
Pigeni nyimbo hizi. Hizi mkipiga ujue upo katika group letu.
Ah.
Na kuna msanii yeye alikuwa mshikaji wake kutoka Arusha. Ni Joe. Anaambia usipige nyimbo za Joe.
Du.
Akasema mimi Joe mimi nitakufa naye. Kama hivi nitoeni kwenye group lenu. Mimi na Joe lazima siwezi kuzaa huyu mwanangu, tumesaidiana sana hapa Arusha.
Siwezi kuziacha.
Langu lake lake langu, mimi siwezi kuacha kupiga ngoma ya huyu. Katolewa kwenye grupu, alipo mshahara, mambo yanaendelea. Sasa muziki tunaupeleka wapi hivyo?
Eh bwana, hapo tulipofika pabaya.
Habaya.
Hiyo kumaanisha hii Bongo Flava ambayo imeandikwa hapa.
Hii Bongo Flava imeandikwa hapa ni mbaya.
Eh.
Sasa mtu mpaka tu amefikia hivyo. Na maana mtu mwenye nguvu ya hela anaanza kukushawishi wewe apige ngoma gani? Mwenzako nakulipa mimi hapa, wewe piga ngoma za huyu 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 huyu. Nje ya huyu usipige. Sasa muziki tunapeleka wapi?
Kwa hiyo unampa ngoma za kundi lako alafu na unampangia ngoma.
Na watu wako unawapangia. Yaani watu ambao wewe una kisirani na kama mimi wewe mwenyewe ndio umempa hela, una group lako, unampa ngoma ambazo wewe huyu rafiki zako ni ambao rafiki zako wewe. Maadui zako wewe ambao unadili nao wewe huwezi kumpa.
Hakuna kugusa.
Na unampangia hata hizi upige zangu na za wenzangu upige mara tano
Hakuna.
Mara sasa sio kulipa.
tano, alafu hizi za hawa washikaji zangu kidogo ambao sina.
Mara moja moja hao.
Yaani Mwijaku ukikubali kulipa nje ya ofisi, it means mara mbili.
Utakuwa mtumwa.
Sababu ofisi itakupangia nyimbo za kupiga.
Lazima ulipe.
Na wewe pia unampangia nyimbo za kupiga.
Afu inakuwa haina heshima ukilipwa nje.
Hapo umenifundisha kitu kimoja, ndio maana Tunda umeonyesha, ndio maana ma DJ hawakui, ma presenter hawakui, wasanii hawakui.
Yaani upati ile respect kabisa.
Tunaendelea kushindana.
Usihusishe ma DJ wa Clouds ujue.
Mimi nimekwambia ma DJ.
Hawahusishwi kwenye hii skendo.
Hapa nikaja kukwambia ndio maana naona kabisa hata wasanii unakuta wanazunguruka hapa hapa.
Hapa hapa.
Yaani unaishia kukopi na kupaste, kukopi, kupaste. Ukiona hiki kitambaa cheupe Mwijaku kakivaa basi unakipesti na unakiweka kwako, unakitia nakshi nakshi. Hakuna ubunifu.
Na ndio muziki sasa hivi.
Eh?
Na ndio muziki sasa hivi ulivyo. Mimi hapa mtu anachukua anamsikiza Marioo kaimbaje? Biti imena kudu kudu na pia kukidi tuti. Ile ile biti anaibadilisha kidogo, kaimba yeye anaimba oh, yani kidogo tu anaenda anatopa na yeye kwa sababu sasa mimi support ninayo na support na watu.
Anaweka malimba kwa mbali.
Hatupati kitu kipya. Mimi nikisikiza nyimbo, mimi nikisikiza top 10 ya namba 1 mpaka namba 10 ni nyimbo hiyo moja.
Ya Marioo inaenda kidogo, yake inaenda sana.
Biti zile zile melody, yani melody mtu anapunguza kidogo kidogo.
Hiyo hiyo. Mimi naweza kamera ikishakatwa hapa, nakwambia unasikia ti ti ndi, unasikia hii melody ndio hii. Unasikia hii ndio hii. Mimi nazijua zote.
Mambo ya kulupu hayo.
Zote nazijua. Zote nazijua. Yaani nakwambia hii nyimbo ni hii, hii nyimbo ni hii, hii nyimbo ni hii.
Kilichobadilika majina tu.
Na kama siku ni siku nitafute interview pale. Afu nakwambia nitafute beat hii, nitafute beat hii, nitafute beat hii, nitafute beat hii, nitafute beat hii. Afu hizo beat ukizipiga naimba nyimbo ya mtu mwingine. Kama beat ya Marioo naimba mtu mwingine na nakaa vizuri. Na unapiga nyimbo ya mtu mwingine nakwambia naimba nyimbo mwingine na nakaa vizuri.
Do.
Kama hiyo nyimbo ni nyimbo hii
Moja.
Moja.
Kodi moja, kila kitu kimoja. Mtu abadilisha tu tempo, speed kidogo ikapunguza speed kidogo, lakini ni hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Sasa muziki tunaupeleka
Bwana, mziki tunaupeleka wapi?
Muziki hauendi huo.
Ndio swali kubwa ambao Tunda analiacha kwetu. Mziki tunaupeleka wapi?
wapi?
Tunataka mziki ukue au tunataka mziki wetu uendelee kuwa chini?
Na Tunda ametuchallenge mashabiki. Jamani, mashabiki sisi na wewe hapo. Tuna support kitu gani?
Iko.
Ni kweli unanunuliwa ndio usapoti? Hauruhusu kichwa chako na ubongo wako kupenda kitu kizuri ukakipenda we mwenyewe.
Au una support kwa sababu kitu unaona watu wengine tu wana nani na wewe unafuata trend.
Wana support tu na wewe upo.
Umo.
Una uwezo wa kusikiliza kujua mziki mzuri?
Kuna bando huku, kuna bando huku.
Mimi sijalipo mfano kwenye redio. Lakini naona nakisikia redio wa kwanza kaomba nyimbo Marioo, wa pili kaomba nyimbo Marioo, tatu kaomba Marioo, nne kaomba Marioo, tano kaomba Marioo, sita, 10 Marioo. Mimi naomba Marioo. Na ubogani kwamba nyimbo ya mtu mwingine. Nimeona 10 umeona Marioo, mimi sina nafuata nini? Kwa kuna watu wengine wana support muziki kwa sababu wanaona kama nyimbo mara nyingi basi itakuwa kali tu. Kumbe hajui kama yule mtu kalipa kule, aliomba watu 10 au 20.
Wengine mnafuata.
Wewe sasa sikio lako ile kila siku ukisema pumbavu, pumbavu, pumbavu. Kila siku usikie neno pumbavu. Siku mtu akikuuzi.
Unataka mpumbavu.
Ni tushia kwa kwanza kumtukana mpumbavu.
Pumbavu.
Kwa sababu ndio unasikia kisa
Na
Kila siku
mpumbavu.
mimi itakuwa nani?
nasikia hapa. Yaani ndio nakuja. Mimi naweza kasikia nyimbo mbaya leo, kesho, kesho kutwa, hii, lakini kanaimba. Ni mbaya.
Mbaya lakini unaimba.
Imekaa sababu inakuja kila saa inapigwa.
Mimi nakwambiaje, siku social media tukisema izimwe. Tukisema social media izimwe.
Watu
Turudi loko. Hawa wasanii unaona sijui wana trend hapa.
wakuta.
Wakute hata mmoja.
Utabaki mziki wenyewe.
Tutabaki wenye mziki wao ndio wataendelea kusikiliza.
Mtandao uwepo kama kipindi kile cha uchaguzi, yani
Na uchaguzi chwa kizima.
Uone.
Afu sirudi tena. Hamna VPN, hamna vinini.
Watu wataka miguu juu.
Ona ai watu wanaibika.
Watu wataibika. Nisikufiche, ni kweli anachongea.
Kwa sababu mtu anaendesha, yani mtu anaweka ana fight kupata budget. Sasa hivi mtu Tunda hapa anaanza kwamba na nyimbo, mimi naweza kwenye nyimbo 20 sijazitoa kwa sababu sina budget. Na sitaki kuweka budget. Sasa naweza kuwa nayo lakini sitaki kuweka budget katika nyimbo. Yaani kuna mtu sasa ana nyimbo, ana budget, anasikiliza sasa. Mimi nishakuona mtu anaipiga simu, wewe njooni, mko ngapi? Mfika 10 hapa, mkishafika 20 njooni nyumbani. Wanakuja ma DJ kibao hao, yaani ma DJ hao. Hey, basha basha zao wanapewa, nyimbo wanapewa hao wanaondoka. Mimi niko gari naangalia hao wanatoka da.
Kesho naletewa vyuma hapa.
Wanazicheza kesho.
Wanapewa nyimbo, wanapewa na bahasha.
Na bahasha.
Kafungulie kwenu.
Bahasha kake unaenda kufungulia kwenu.
Kuna ngapi humo nakuwa?
Ha, 200,000.
Sasa wewe kesho we mimi nimetoa bahasha, wewe hujatoa bahasha msanii.
Laki na nusu.
Na mimi huyu DJ wewe unapiga ngoma nani? Mimi nimekupa bahasha 200,000, huyu hajakupa hata shilingi 10, kakupa nyimbo kali, mimi nimekupa nyimbo mbaya.
Mziki lazima uharibike. Hapo hamna fair play.
Kabisa. Hamna fair.
Hamna fair play hapo.
Kwa sababu anayepiga snitch.
Anaimba.
Anayesikiliza snitch, anayeimba.
Snitch.
Sawa sawa.
Kuna mziki gani unafuata?
Cheni yote imeungua hiyo, cheni yote.
Yaani yote imeungua. Kwa hiyo unakuta ni ukifika mimi nakwambia hapa leo nyimbo yangu itaka hit hapa. Niende baa tuna watu kama 20 au watu 40 ndio pale. DJ akipiga tu puu imba tustuke. Hata mtu mmoja sitakulipa, na unashtuka, na unashangilia.
Hata hujui nyimbo gani, hujui nini.
Utashangilia tu. Unaona mbona watu wameinuka?
Mbona umeinuka? Hii nyimbo kali naona unashangilia. Ukitaka ujue kama watu wanafuata mkumbo.
Watu wanapanga watu, unatokea tu mtu ajitokea, Tunda, mtu anapangwa, analia, analipwa mpango wake.
Azimia, azimia.
Hiyo michezo kweli ipo hiyo.
Hiyo, yani mtu analia, oh my God.
Mimi kuna dem kalipo, mimi namba yake ninao nitakupa kwa moja.
Eh?
Kwa dem kalipo 50,000 bwana, ukimwona mtu fulani zimia. Namba yake nitakupa. Kazimia.
Akazimia.
Kalondoka chini, ambulance imekuja hapa, kabadilisha nguo, kaulipo ndani anaangalia show. Da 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 da, yuko hapo hapo kazimia muda mrefu hapo.
Bwana.
Bwana tuache.
Mwanzo alizimia karudi.
Tuache ujinga ujinga.
Karudi.
Bwana.
Tuache.
Sasa unakuta muziki yani tuna fake fake fake. Unajua kuna sawa, tafuta brand, sio kitu kibaya. Yaani unajua kufake, yani kufake vitu fulani ili brand yako ipande, sio kitu kibaya.
Lakini usi exaggerate sasa.
Yaani sasa usifike sasa hatua mpaka unapoteza muziki wenyewe.
Yeah, unajua kwa msanii kiweka kama hivyo, yani mpunga yeye apigwe sinani hapo, maana yake anafanya dhuluma kwa riski za watu wengine.
Yaani kupandisha brand kwa wasanii wengine. Na mfano mtu mwingine ambaye hana hata siku, sasa DJ ana claim kwamba kumbe kutoa hela na yeye anajua, basi utaweza kutoa hela, utaweza,
Riski na unajua hiyo dhuluma ya riski sio.
Atatoa tu, atupigi mpaka atoe.
utatoa tu.
Kwa hiyo mtu apeka nyimbo nzuri inaganda.
Haipigwi.
Kwa na DJ mtaani ana fight apate kazi kwenye redio ili
Ili aje kupata shilingi 200 300.
za namna hiyo, lakini za nyuma ya pazia.
Mimi nakwambia uliza utasikia. Yaani kuna mtu anakupigia simu, oya, nimeamka vibaya basi. Yaani nimeona nyimbo yako vitu umenipa. Mbona flash kama nyepesi hivi?
Bwana, flash nyepesi.
Flash nyepesi.
Maana yake hujaita bahasha.
Yaani hujaweka ji kitu pale.
Yaani umeipa flash tu bahasha mbona hamna? Wewe vipi?
Flash nyepesi.
Mbona uko hujaelewa?
Oya, flash nyepesi. Ah bana, hiyo noma, dhuluma kwenye game ya true.
Sasa muziki sasa unakuta sasa wenye budget unawasikia wale kila siku, tena unasikia. Hao wao unasikia hao wao.
Alikuwa nacho atakuwa nacho, ataendelea kuwa nacho, asiyekuwa nacho ndo una wapenyi.
Nacho kama una ndo una. Mpenyi.
Mwenye jina ataendelea kuwa na jina, asiyekuwa na jina hatari hiyo.
Kwa muziki tunapelekana.
Hiyo tunaipeleka pabaya.
Bwana bonge moja la jeshi.
Hii jezi inatokana na nini? Imeandikwa
Jezi ni timu ya Bongo Flava hii. Mimi si ndo kapteni wao.
ndio.
Kwa jezi ninazo mimi zote. Kwa hiyo nikachukua moja tu nikafanya mazoezi.
Akawa unajichukulia tu.
Naokota tu.
Sawa sawa.
Lakini hii navaga mimi, hizi zingine zipo.
Kikosi mpaka sasa hivi kipo vile vile au mnakuwa mnaongeza na wasanii wapya pia wanavyoongezeka na nini?
Tunaongeza wasanii wapya ambao wanakuja, ambao wanajua mpira na tunaongeza. Yeye ndio kapteni.
Lakini tangu Stamina mjiongeza tena.
Tangu Stamina tumeongeza Meja Kunta, lakini kama anaanguka sana uwanjani.
Okay.
Sasa tujue tatizo nini?
Anaanguka anguka. Sawa.
Lakini unajua style yetu sisi, mtu ambaye anaimba acheze mpira. Kwa anavyoanguka vile, lakini mtu afanye mazoezi, akimbia raundi 5 6 akae sawa.
Pumzi
Mjaco hapa anaonekana yuko sawa, hata raundi 20 hapa.
Mimi niko vizuri. Niko vizuri.
Na hamjacheza siku nyingi game.
Game hatujacheza Tupige game moja.
Tuombe nao game nini hapa? Timu wazee wa Mbanga na Bongo
Na
Wazee wa Mbanga na timu
Flava.
timu Bongo Flava Tukae kati.
Bongo Flava.
Tunamchukua Pangani wote hapa tunamweka kati. Pangani wote tunaambia sponsor mzigo hii mechi.
Hem taja list yake kwanza. Golini
Goli namweka naweza kwa ndugu yangu. Sema sina wasiwasi.
Soudy Brown.
Mipira ya juu wewe umefunga.
Mi beki 2-6 niweke pale.
Sasa moja nitamweka nani?
Kipa nani?
Moja nitamweka nani?
Kipa wapo wengi.
Kipa namweka nani? Masud Kipanya.
Masudi. Haya, namba 2
Namba 2 anacheza ndugu yangu pale. Si ndugu
Mi
Soudy Brown.
yangu.
niweke 6.
6.
Namba 2 anacheza Caesar,
6 pale nazuia mipira pale.
Caesar.
3 Philip Mwihava.
3. Namba 4 5.
4 nataka nimweke nanili huyu. Sam Sasali, 4 mpo mzuri.
Namba 5.
5 tutatumia Paul James.
Namba 6 mwenyewe.
6 ndugu yangu.
Winga kulia namba 7.
Namba 7 tutamweka nanili. Tupa tupa.
Namba 8
Unanitupa mwenyewe ndugu yangu.
midfield Kisheti.
9.
9 na 10.
9 10 hapa namweka nani Jacob Mbuya.
10.
10 Dauda.
Winga kushoto.
Sawa.
11 tunamtupa nili. Nani mfupi huyu bwana?
Sasa Dauda mpe winga kushoto.
Anawahi kuchoka.
Hakuchoka. Kwa mpe pale akapumzike.
Anawahi kuchoka. Kwa sababu nataka tumalize. Yaani mtu kwa sababu second half.
Sawa.
Ukimweka kule anakimbia sana mipira refu anawahi kuchoka.
Sawa.
9 11 mwisho.
Tunakuja tunamtupa huyu nani? Maeda. Maeda mzuri anazunguka zunguka nazo zile.
Isa. Sawa.
Anazunguka nazo. Maliza.
Ami hatari.
Kikosi chako Tunda.
Golini nachukua mwenyewe. Namba 2 namtupa M to the P. 3 nampa Richiwani. Namba 4 nampa producer pale. Alongside Maneke Sentafu. Namba 5 Kalapina.
Hatari.
6 nampa mwanangu mwenyewe mtu Kisheti. Hoseni Machozi.
Machozi.
Winga kulia nampa Fobi.
Fobi hatari eh?
Namba 7. Ya hatari kama Messi.
Sawa sawa.
Katikati namba nampa Stamina. 9 na 10 Alikiba na H Baba.
Hatari.
11 namtupa KR Mula mziki mnene.
Tunawafunga.
Utoke hapo baba.
Baba Pangani anasimamia wote.
Sawa sawa.
Pangani maji.
Bwana game inakuja hiyo very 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 soon. Tuko kipande cha Tabata Barakuda, umeona uwanjani hapa tumekuja kucheki Captain TUNDAMAN akiwa na anachupa, tumemvamia na nini na tumeenjoy kupiga na story.
Shamba la bibi pale. Wamenivamia.
Sana sana.
Ametufungua akili, ametufungua macho, ametufungua masikio kwamba tukitoka hapa tuendelee kusupport vitu vizuri zaidi bila kuangalia nini
Vitu vingi sana.
Mchele.
flash kujaa.
Flash nyepesi.
Bwana flash yako nyepesi.
Flash nyepesi, sijui flash imejaa.
Tuache hizo, tuache kabisa hizo.
Hizo tuache kabisa.
Shout out.
Wazee wa Mbanga, Soudy Brown hapa Mbeya kimataifa, DC kama DC, Mwijaku pamoja na Captain
DC kama DC.
DC Mwijaku.
Tumemaliza.
Mzee Baba. Samahani lakini.